Ilifanyika kwenye bustani ile ya Edeni, ilikuwa kati ya Adamu na Hawa. Baba wa mbinguni kawaunganisha. Adamu alishangaa kumuona Hawa mrembo aliyetoka ubavuni mwake. Hakika Adamu alijawa na furaha kwa kumpata Hawa mwenzi wa maisha. Hakika Adamu alijawa na furaha kwa kumpata Hawa mwenzi wa maisha. Ilikuwa siku ya furaha kumpata mwenzi wa maisha. Baba Mungu alikusudia ndoa zetu ziwe mbingu ndogo. Wana ndoa wanapopigana, Mungu wetu anahuzunika. Baba Mungu alikusudia ndoa zetu ziwe mbingu ndogo. Wana ndoa wanapopigana, Mungu wetu anahuzunika. Mungu wetu anahuzunika. Wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, mwanzo waliishi kwa furaha kubwa. Anguko la dhambi lilileta huzuni, tangu hapo ndoa ilipata doa. Mwovu shetani ameshaivuruga ndoa, wanandoa wengine ona wanapigana. Mke si mpira hata apigwe mateke, wala sio ngoma hata apigwe kwa fimbo. Mke si mpira hata apigwe mateke, wala sio ngoma hata apigwe kwa fimbo. Chanzo chake ni mwovu shetani, tiba ya ndoa ni Bwana Yesu. Baba Mungu alikusudia ndoa zetu ziwe mbingu ndogo. Wana ndoa wanapopigana, Mungu wetu anahuzunika. Baba Mungu alikusudia ndoa zetu ziwe mbingu ndogo. Wana ndoa wanapopigana, Mungu wetu anahuzunika. Mungu wetu anahuzunika. Ndoa ile ya amani ina furaha, hata malaika hufanya kituo, bali yenye migogoro ina huzuni. Malaika wana liacha mahame, kama ndoa yako ndugu ina migogoro, wewe pia mwenzi wako Kwa Yesu ni injinia mkuu, aikarabati iwe kama mbingu ndogo. Peleka kwa Yesu ni injinia mkuu, aikarabati iwe kama mbingu ndogo. Suluhisho la ndoa ni Yesu, tumweleze yote anaweza. Baba Mungu alikusudia ndoa zetu ziwe mbingu ndogo. Wana ndoa wanapopigana, Mungu wetu anahuzunika. Baba Mungu alikusudia ndoa zetu ziwe mbingu ndogo. Wana ndoa wanapopigana, Mungu wetu anahuzunika. Mungu wetu anahuzunika.
Ni kwaya ya Sauti ya Matumaini hapa Mwamagigisi Central. Ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato inayopatikana katika mtaa wa Mwamagigisi, South Nyanza Conference. Hawa ndio wanaotoka kwaya Sauti ya Matumaini. Bwana wabariki sana, asanteni sana.